العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تصمد. أبواب كل مملك قد أوصدت، ورأيت بابك واسعا لا يوصد. العارفون بنور وجهك آمنوا، عافوا بحبك نومهم فتهجدوا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فالحمد لله رب العالمين. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala alotukusanyisha ka saa mubaraka kama hii fi baitin min buyutihi Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hapa tuwatafuta namna ya kufanya mizani yetu nzito kesho siku ya Kiyama. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Ikiwa mizani yako imekuwa nzito kesho siku ya Kiyama, ujue tu una maisha mema kesho siku ya Kiyama. Kwa ajili hiyo ndio utaona Waislamu hushindamana kwa fi'l alkhairat, hushindamana kwa kufanya mema. Tumepitiwa na masiku mazuri mazuri, al-ashr min Dhulhijja, na Waislamu tumeona namna gani wamefanya bidii, wenye kusoma Qurani, wenye kufunga hizo siku, wenye kutoa sadaqat, wenye kutoa udhiya, wenye kufanya mema. Tumewaona na namna gani walikuwa wanashindamana kufanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo hal ya almu'min, fa innal mu'mina la yashba'u min khairin abadan hatta takuna muntahahu aljanna. Mtu mu'min hashibi na mambo ya khairi kabisa. Akimaliza moja huanza ya pili, akimaliza ya pili huanza ya tatu, akimaliza ya tatu huanza ya nne, mpaka mwisho wake iwe wapi? Peponi, pamoja na Sayyidul Anbiya wal Mursalin Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Muislamu hashibi na mema. Kwa ajili hiyo ndio unaambiwa saa zote, hata kama siku njema zimeisha, bado wewe ni Muislamu, wewe ni mema. Saa zote waweza kufanya mema saa zote, na kila mema utakayoyafanya Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka kwenye mizanul hasanat. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ukifanya mema wakati wote, wakati wote ukifanya mema hata kitu kidogo, ujue iko katika mizanul hasanat yako. Kesho ikija utafurahika nayo, kesho ukija utafurahika nayo. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Utafungua kitabu chako uone mema uliyofanya, sadaka ulizozitoa, udhiya uliyoifanya katika siku hizo za baada al-Eid, ayam at-tashriq, adhkar, salawat li Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zote utaona katika mizani alhasanat yako ukifungua kitabu chako, na hapo utafurahika na wema wanaofurahika. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Kuleni kitu chochote kizuri mfanyeni hapa, kwa sababu duniani kule mmefanya mema. Mmewasaidia maskini, mmetoa sadaqat, mmefanya mema duniani.
Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Masiku mema yamepita, lakini saa zote wewe kama Muislamu, wewe mwenyewe ni mema, ufanye mema maadama umekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, umeridhika na la ilaha illa Allah na Muhammadur Rasulullah. Saa zote uzengee kitu gani kizuri nitaweza kukifanya mimi, furaha gani naweza kumtilia Muislamu, furaha gani naweza kuingiza kwenye nyumba ambayo kwamba haina furaha, maskini wangapi naweza kuwasaidia, mayatima wangapi naweza kuangalia, chakula kiasi gani naweza kuwalisha watu mimi. Ufikirie saa zote, be creative kufanya mema, kwa sababu saa zote tunataka kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaki kuwa mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saa zote tunataka kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama Anbiyaullah. Sayyidina Daud alayhi salam alikuwa ni moja katika wema, akirejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu katika Qur'ani, alisema wasbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Daud dhal aid innahu awwab. Saa zote urejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa una shida rejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una raha shukuru Mola, rejea kwa Mola. Ndio namna hiyo Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu lahu khair. Amri ya mu'min ni jambo la ajabu, saa zote mambo yake ni ya khairi tu. Fa in asabathu sarraa shakara fakana khairan lah, akipatikana na mazuri humshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwa ni khairi yake. Wa in asabathu dharraa sabara fakana khairan lah, na akipatikana na shida na kurba na taabu husubiri Muislamu, husubiri na huwa ndio khairi yake. Nabiyullah Daud alikuwa akirejea sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Wa wahabna li Dauda Sulaimana ni'mal 'abd innahu awwab. Pia Sayyidina Sulaiman, Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita ni'mal 'abd. Ni'mal 'abd ni bora wa viumbe. Kwa sababu gani? Innahu awwab, kwa sababu yeye hurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, saa zote hurejea kwa Mola wake. Ama Sayyidina Ayub alayhi salatu wassalam sema alipopatikana na shida nyingi, taabu, qahri, watoto wake, mwili wake, wake zake, kila kitu, amepatikana na taabu nyingi, lakini amesubiri sana mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala alimtolea statement akamwambia, inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab. Subhanallah, tumempata huu Ayub ni sabir, yuwasubiri sana kwa kila kitu ambacho kwamba kinampata, yuwasubiri sana. Innahu awwab, ni mtu wa kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amma sayyidu at-tawwabin wal awwabin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, usiulize, saa zote mambo yake akimwakilisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akirejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha nnas istaghfirullaha wa tubu ilayhi fa inni astaghfiruhu wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akisema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, enyi binadamu, enyi watu, regeeni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, takeni maghfira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi narejea kwa Mola na nataka maghfira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kila siku mara mia, mara mia. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amefutiwa madhambi yake yote yaliyopita mbele na yatakayokuja yote amefutiwa. Pamoja na hayo, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfir. Saa zote uko karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe akhi alhabib, usifikirie wewe ni peke yako. Una Mola Rabbun Karim Ghafurun Rahim. Hata kama umekosea duniani, umeingia kwenye makosa, umepatikana na dhurubu nini mambo hapa na hapa, lakini una Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa una shida, rejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inua mikono yako juu, mwambie Mola, ya Allah, mimi nimekuja kwako, sina mengine kabisa. Ya Allah, matatizo yangu niondolee ya Allah. Bas Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni Qarib, fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kila ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu dua yako. La tas'alanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa tara ibnu adama hina yus'alu yaghdabu. Mola Subhanahu wa Ta'ala hughadhabika, hukasirika ikiwa wewe uinui mikono yako juu kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukimtegemea binadamu, ukienda kwa binadamu ukimwomba leo na kesho na kesho kutwa, anakasirika. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakasiriki. Ghafurun rahimun tawwab Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Yaqbalu tawbata abdi, anakubali toba hata kama umefanya makosa mangapi wewe. Hata kama umefanya makosa mangapi, ukirejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakusamehe tu na makosa yako. Kesho siku ya Kiyama ataletwa binadamu mmoja katika sisi, ataletwa binadamu, ataambia malaika, hebu muonyeshe dhambi zake. Ataonyeshwa zile madhambi madogo madogo tu, ataonyeshwa madhambi madogo madogo binadamu. Ataambiwa, wakumbuka siku fulani fulani umefanya makosa fulani wewe, wakumbuka siku fulani fulani umefanya makosa fulani. Atafunguliwa kitabu chake, atasema naam ya Rab, nakumbuka siku fulani nimefanya makosa fulani, siku fulani nimefanya makosa fulani, siku fulani nimefanya makosa fulani. Basi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataambia, juzi ilikuwa tumekusitiri sisi, hakuna mtu amekuona wewe ulipofanya makosa, hakuna mtu amekuona, tumekusitiri, na leo tuwakusamehe makosa yako, na leo tuwakusamehe makosa yako. Binadamu kama hao atafurahi kesho siku ya Kiyama, atafurahi, ataambia Mola, kuna makosa mengine nimeyafanya, mbona siyaone hapo? Kuna makosa mengine makubwa makubwa nimeyafanya, mbona siyaone? Ndio ataona ile rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama iko namna gani. Mungu atamsamehe madhambi yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mola Subhanahu wa Ta'ala hufuta makosa yote, madhambi yote. Usikate tamaa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, rejea kwake. Mara zingine shetani anakuambia, wewe umefanya makosa kadha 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 kadha, saa zote uko kwenye makosa wewe, hata ukirejea kwa Mola hupati msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, Mola akwambia wewe ukifanya rejea kwangu, ukifanya makosa tena rejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya makosa tena rejea kwa Mola. Usikate tamaa kabisa. Hakati tamaa ila mtu ambaye kwamba ni mbaya sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa unajua kuwa una Mola Rahman Rahim Ghafur, utarejea kwake saa zote. Kullu ibn adama khata, kila binadamu ni mwenye makosa, kila binadamu hapo ni mtu wa makosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora yule ambaye kwamba yafanya makosa aregee kwa Mola tu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kazi nyingine, uregee kwa Mola. Laula annakum tudhnibun la ata Allahu biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfiru Allahu lahum. Laula binadamu nyinyi mwafanya makosa kisha mniomba mimi niwasamehe nikawasamehe, mungalikuwa hamfanyi makosa kabisa, ningaliwaleta watu wengine wafanye makosa wamwombe Mungu maghfira, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafutie makosa yao na madhambi yao. Mola wetu ni hoyo. Kwa sababu hiyo tusikate tamaa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata kama umefanya nini katika hii dunia, we bora usimdhulumu mwenzako. Mabaina yako na mabaina ya Mola wako, inua mikono yako juu tu. Ha? Kumbuke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almaghfur lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, alikuwa pamoja na hayo akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku mzima mpaka miguu yake akifura Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akisimama katika rakaa moja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi surati al-Baqara, akimaliza akiingia katika surat Al Imran, akimaliza akiingia katika surati An-Nisa kwenye rakaa moja tu mpaka miguu yake akifura Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na hapa Sayyidatna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha ummuna akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mbona wasimama sana mpaka miguu yako yafura? Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufutia madhambi yako yaliyopita na yatakayokuja?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidatuna Aisha, afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura, je, haitakikani mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo neema? Na mimi na wewe akhi alhabib, Mungu ametupatia neema, siha, afya, ha? Tuwafungua macho yafunguka, masikio yetu yasikia, ha? Akili ziko. Ukiamka asubuhi wewe wafanya kazi zako, warejea nyumbani, una afya yako. Nenda kaangalia hospitali leo, watu wengine hawana macho, hawana masikio, hawana nini, hawana nini. Hizo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zatakana shukrani, zatakana pamoja na maasi yote unayofanya uregee kwake Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ya Allah, nimechukua fursa mimi, nimekuasi kwa vitu, kwa neema ambazo kwamba umenipatia, lakini ya Allah nimeghurika mimi, nafsi, shaitani, dunia, ha? Nimeregea kwako ya Allah, nifutie makosa yangu, naomba msamaha ya Allah. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala si kitu kabisa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama kufanya highlight tu zile makosa yako yote, kisha kufanya delete zikafutika zote. Si kitu kikubwa, si kitu kikubwa. Kwa ajili hiyo ndio utaona wema saa zote wako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakifanya makosa urejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakifanya jambo ambalo kwamba wadhani kama hii ni makosa, urejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bora wewe usimdhulumu binadamu mwenzako, usiwe umetumia akili zako umemdhulumu ndugu yako, amekuamini, amekuwa kupatia amana, wewe umeiba hiyo amana. Sema wewe hujanipatia amana yako, sikumbuki kama umenipatia kitu kabisa. Ha? Ukamnyima haki zake, mkaenda mpaka kwenye makotini na wapi na wapi mkaenda. Kisha ukafanya bidii wewe ukatoa mapesa nini, ukamshinda ndugu yako, ukamshinda hao ndugu yako. Hapa umemshinda duniani, na kesho siku ya kiyama, kesho siku ya kiyama mtakapoambiwa waqifuhum innahum mas'ulun, hebu wasimikeni hao wawili mwanzo tuwaulize maswali, tuwaulize maswali. Siku fulani fulani wewe umechukua nyumba fulani kwa dhulma, mbona ukijua kama si haki yako wewe umeichukua kwa kitu gani? Waweza kuregesha kesho siku ya kiyama? Huwezi kuregesha kesho siku ya kiyama. Kwa ajili hiyo ndio tunaitana sote turegee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, turegeshe huquq. Kila mtu ambaye kwamba ana haki, umechukua haki yake, mregeshee haki yake kabla hujakufa. Kesho ukifa wewe utawachia pesa zako watoto wako, utawachia watu wengine ambao kwamba hawakufanya kazi na hizo pesa, wewe wahesabiwa nazo, lakini hawa wanaona raha, wewe wahesabiwa na hizo pesa. Kwa ajili hiyo tahadhar, tahadhar ma bainaka wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni kuinua mikono juu tu kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Amma ma bainaka wa ma baina ibadillah ni kutoa haki zao, kuwapatia haki zao. Usichukue, usijaribu kuchukua haki ya binadamu kama wajua si haki yako. Kama wajua ni haki yako, tafuta mpaka uipate, lakini si haki yako usichukue, hata kama ni shilingi moja, hata kama ni shilingi mbili, kwa sababu kesho siku ya kiyama kuna hisabu shadidi, kuna hisabu shadidi. Ma farratna fil kitabi min shay, kitaletwa kitabu chako hakuna kitu kilowacha kabisa. Mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mbona kimepatikana nini kitabu hichi? Hakuna kitu kidogo nilichokifanya wala kikubwa nilichokifanya ila kiko ndani. Mwenyewe wewe utaona ajabu, utaona ajabu, utajiuliza mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira. Kila kitu ulichokifanya utakiona hapa, tena big screen utawekewa hapo, kiangalie ni ndicho hichi ndicho. Wawajadu ma amilu hadira. Hadira hiyo maanake utaona kisawa sawa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mungu subhanahu wa ta'ala hata kudhulumu kabisa, hata hutadhulumiwa wewe. Ni ile ile kazi uliyoifanya hapa duniani, ha? Adhkari uliyosema ziko ndani, dhulmu ulizozifanya ziko ndani, kila kitu, kila kitu, kila kitu, mpaka utaona ajabu wewe. Mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kwa ajili hiyo ndio waombwa wewe Kama ni mamako umemdhulumu, nenda taka msamaha. Kama ni babako, kama ni ndugu zako, kama umesikia wewe una nguvu, wale ni madhaifu, umetumia nguvu zako, shukisha nafsi yako chini, nenda katake msamaha kwa ndugu zako. Hapo ndio utapata fauza. Ukienda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, umeenda kwa moyo ambao kwamba umesilimika. Illa man ata Allaha biqalbin salim, kwa Mola hakuna kuokoka illa ukienda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hapa moyo wako umesilimika na kila hiqd, na kila hasad, na kila dhulm, na kila kitu kibaya. Wewe umetoka duniani, watu wewe ukitoka hulia, usema fulani alikuwa ni mema, alikuwa ni mema, ametusaidia sana, leo ameondoka. Masakini hulia, marafiki zako wanalia, watu wa nyumbani wanalia, kwa sababu wewe ulikuwa mema hapa duniani. Umeamka asubuhi mpaka umelala, hujafanya wewe kitu kibaya kabisa, hujamwangamiza mtu kabisa, ulimi wako hajamtukana mtu kabisa. Umeenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, umemsaidia fulani, umejenga msikiti fulani, umefanya madrasa fulani, umesaidia huku na huku na huku na huku na huku. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, amali kama hizo zitakuja, utafurahika nazo. Lakini mimi na wewe tuende kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumemdhulumu fulani, tumechukua haki yake, alikuwa ni haki ni yake na mimi najua, lakini nimeichukua kwa sababu nina akili, najua kuzungumza, najua kufanya na nini na nini, nimechukua haki za binadamu. Huko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala huna la kusema. Kwa ajili ya waambiwa fafirru ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, kimbieni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usimwache shetani kuchezea akili, usimwache shetani kuchezea akili. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shetani ni adui. Nani waambiwa na nani? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shetani ni adui, na nyinyi mfanyeni shetani adui, huyu atawaita kwenye moto. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ni wewe tu kuchagua sasa, wataka kumfuata Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam uwe naye peponi, ama wataka kumfuata shaitani uwe naye motoni? Ha? Shaitani kesho siku ya kiyama atakukimbia, atakukimbia. Ukimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimepotezwa na huyu, shaitani atakwambia umeniona wapi wewe? Umenipata wapi? Ha? Umefuata hawa zako tu wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atakukimbilia kesho siku ya kiyama, atakuja mpaka hapo wewe uko na shida na nini, utaambia ummati ummati, huu ni katika umma yangu, malaika mleteni kwangu. Ataambia innahu laysa min ummatik innahu amalun ghairu salih, huu si katika umma yako, huwa amefanya mabaya sana huyo. Tunataka kumfurahisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo turegee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na Mola karibu sana. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini tuweze kufanya, amekataza nini tuweze kukatazika na sisi insha Allah Taala. Jazakumullahu anna wa anil islam khairal jazaa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.